Showbiz.
Of course siku zote ambapo huwaga tunakutana mizuko huwaga ni mengi sana na ya kutosha, sababu tunajuzana mastori kibao ambayo yanahusu burudani. Ni Jumanne tulivu kabisa kupitia Zamaradi TV channel 413. Mambo huwaga ni mengi sana. Tumzima Sales Classic time yapo huwaga anakuja kukupa zile information zote ambazo zinahusu burudani behind the camera, kama Kais, kama Dice Wanda Kid huwaga anasababisha mpango mzima kuonekana kwenye kideo. Tunang'anza vyema na tunaanziaga nyumbani kama kawaida yetu, na and of course tuko na msichana mrembo, mtoto mzuri wa kuitwa ZEE Cute. Kwa wale ambao wanafuatilia muziki wa bongo, basi jina hili sio geni, na huyu bidada kwenye masuala ya watoto wa kike ambao huwaga wanafanya vizuri na wanaimba kisawa sawa, basi huwezi kuacha kutaja jina lake. Jina lake anafahamika kama Zaina lakini wengi tunamfahamu kama ZEE Cute. Kuna kipindi alikaa kimya kidogo, then ameamua kurudi na ujio wake mpya, ambapo ngoma yake rasmi tayari inapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia tuko naye kwenye Showbiz siku hii ya leo, tunapiga naye story kuyajua mengi ambayo yanahusu muziki wake, kazi kama kawaida. Lakini cha kwanza ambacho tulitaka pia kukifahamu kutoka kwa ZEE Cute, mara baada ya kukaa kimya, then akaja kuachia project yake hii hapa, mapokezi mtaani yapoje?
Kwa kweli nimerudi lakini mapokezi sio mazuri sana. Yanachanganya. Lakini naamini kila kitu kitakuwa poa.
Wapi umeona kwamba umefeli mpaka sasa unaona mapokezi sio mazuri sana?
Mimi niseme nishazoea hiyo hali kwa sababu hamnaga nyimbo ambayo kwangu mimi ilishawahi kuitia haraka hivyo au ikapendwa haraka hivyo. Always nakuwaga napokelewa kwamba, lakini mwisho wa siku inaibuka tu inakuwa kubwa. Kwao ni maisha tu yale yale ambayo naendelea nayo.
Okay. Sawa, sasa hivi umerudi rasmi tena kwa babako kwa mara nyingine tena baada ya matukio ya hapa na pale. Hebu tuambie nani aliconnect, vitu vilikuwaje mpaka baadaye tukaona Faza naye amebless na kila kitu kinaendelea?
Mimi hatujagombana na baba na wala hatujaachana kwa ubaya. Ni yeye tu aliniambia saa hizi mwanangu umekua kapambana, na ndo napambana. Kwa hiyo napambana mwenyewe. Support yake haijaisha bado, anaendelea kunipa support. Na japo mimi mwenyewe ndo nafanya kila kitu kwa sasa.
Okay. Z bado hana management, hana watu wanaomsaidia, watu wanaompa support nyuma, kila kitu ni yeye mwenyewe ama kuna watu ambao wanafanya hivyo vitu?
Kila kitu ni mimi mwenyewe. Hakuna management, hakuna, yani ni mimi tu. Kila kitu.
Kwenye suala zima la kuachia project mpaka kukamilika, wapi kwako inakuwa ni ugumu sana? Yaani kila ukiwaza hicho kipengele unatamani hata kulia.
Yaani bora kuachia, unaweza tu ukapanga tarehe inaachia siku fulani. Bajeti ya kushuti hicho kitu mpaka mkakiona. Bajeti ya kurekodi hiyo nyimbo mpaka ukaisikia. Kwa hiyo yani mambo yanakuwaga ni mengi, sio tu kutoa. Kutoa jamani, unaweza ukapanga tu, natoa tarehe fulani, kabajeti kako ka hapa na pale, ka promotion kidogo, ka kulipia ads na nini na nini. Yeah, lakini kuifanya hiyo project mpaka ikawa project sio kitu kidogo, ni kitu yani kina stress sana.
Showbiz.
Kuna kitu nimekinote sana kwa wasanii wengi, akiwa ametoa project alafu ukamuuliza kwamba mapokezi yapoje ya ngoma yako ama project, huwaga tu anakuchana na kukuambia mapokezi ni mazuri. Yaani sio aghlab kukutana na msanii akakupa majibu kama ya Zee, lakini kwake ameamua kuwa muwazi kwamba mapokezi bwana sio mazuri, lakini inshallah inawezekana basi huko mbele mambo yakawa vizuri zaidi. Sasa ZEE Cute alikaa kimya kwa muda mrefu sana, then ndo akaja kuachia hii project. Tulitamani kufahamu kwamba ule ukimya wake na ule ukimya ambao ulisababishwa na mambo mengi bila kutoa kazi na project mpya, vitu gani haswa alikuwa anavipitia na hataweza kuja kuvisahau kipindi kile ambacho alikuwa yupo kimya?
Kikubwa ni kushuka tu kimaisha kwa kweli. Kosa hela tu basi. Vitu vingine hivyo vya mpito.
Ilishai kufika labda ukakosa hata hela ya kula, alafu kwa vile wewe ni ZEE Cute ukawa unahofia hata kumuomba mtu?
Nisiombe nife njaa kisa ni ZEE Cute. Simu zinaita.
Ilishai kukuta hiyo situation?
Of course nishapitia.
Okay.
Kabisa nilikuwa sina kitu kabisa, nikawa tu nipo ndani. Ikitokea kazi kidogo nafanya, isipotokea inshallah napambana hivyo hivyo.
Na kipindi hicho upo unapita kwenye hiyo situation, labda umealikwa, ukialikwa mtoto wa kike una nywele, makeup, nguo, ulikuwa una handle vipi hizo situation?
Mi kuna kipindi nilikuwa siendi kabisa kwenye event. Nilikuwa tu nipo ndani ya. Yani ni muda mrefu sana nilikuwa sitoki. Nilikuwa sitoki yani kwenye event wala chochote. Nilikuwa tu nipo ndani.
Iliwahi kufika hatua ukatoa hadi chozi ukawa unalia mpaka ukatamani kujuta kuwa Z?
Mimi kulia ni dakika 5 tu. Hata mtu akinikera nalia. Kwa hiyo yani ni kitu cha kawaida kulia. Yani nikifika tu nyumbani, labda nimetoka kwa rafiki yangu au nimetoka mizunguko. Nikifika pale kama kuna hali mbaya kwamba da leo hata hela ya kula sina. Ndani kwangu pale nadhani kitanda kinasimulia. Ni vilio, unaanza kukumbuka marehemu huko nini.
Sawa. Nani labda kipindi hicho kwenye hiyo situation ngumu alikuwa yupo na wewe karibu, hata kama kwa mawazo, maneno alikuwa anakusupport?
Sana ni boyfriend wangu. Yeah, ndo ananisupportigi sana. Na bado anaendelea kunisupport. Yeah, inshallah Mungu atamjalia, akasema inshallah hela zikiwa nyingi atanisupport kwenye muziki kabisa officially.
Kwa hiyo baada ya kujipata ukarudi tena. Nini ambacho kikisababisha sasa ukajipata au ndo boyfriend?
Ni mimi mwenyewe tu jamani. Sometimes napambana mwenyewe. Sometimes boyfriend, sometimes bado pia babangu ananisupport sana. Yeah, hata nikiwa na shida na uwezo kumpigia yeye au nikampigia mama mke wake kaelezea, kwao bado tunaishi.
Showbiz.
Kukutana na wasanii kama ZEE Cute kukupa ukweli kabisa wa maisha huwaga sio kitu cha kawaida, na sio tu msanii, hata mtu wa kawaida basi kuamua kuweka vitu ambavyo vilikuwa wazi tofauti na tulivyozoea. Maybe tulitamani kuona kwamba ZEE Cute atatuelezea kwamba alikuwa anakula bata na enjoy maisha, lakini ameamua kuweka wazi kwamba mambo kidogo yalikuwa kama yamekuwa magumu hivi. Sasa ZEE Cute kwenye mkono wake wa kulia kuna tattoo ambayo inaonyesha msalaba, na anaonekana yuko proud sana na tattoo yake, kwa sababu moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanya aliwahi kuiongelea kwamba ana enjoy na anaipenda sana hiyo dini. Sasa mimi nikatamani kufahamu na kumuuliza ZEE Cute, anadhani ni kwa nini issue yake ya kuchora tattoo ya msalaba imekuwa kama big deal sasa hivi kwenye mitandao?
Sijui, labda mimi ndo nimemkosea sana Mungu. Niko mimi peke yangu nilochora tattoo labda.
Ni labda baada ya kuona, kwa vile wewe bado ni Muislamu au Mkristo kwanza?
Tuweke kwanza hapo hapo.
Kwenye mabano.
Sielewi mwenyewe. Tuweke katikati tu. Ila sijabadili dini.
Okay.
Yeah.
Comment labda za familia, watu wako wa karibu wanasemaje?
Mi familia yangu iko sawa. Wala haina shida na mimi. Na tayari hawani control. Ni wanatoa tu shauri. Ya, na niwaelewa. Afu kila mmoja yuko na maisha yake. Yaani tumejilea hivyo, kila mmoja na maisha yake. Mimi saizi ni mkubwa, sisemi nitaenda kukaa kwa dada au kwa kaka. Kwa hiyo wanaelewa.
So umechora msalaba, labda una plan ya kuchora kitu gani kingine?
Inategemea siku za mbele. Sio mi yani nilivyochora nilichoraga pap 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 afu nikatulia. Kwa hiyo sijajua kama siku za mbele nitaongeza tattoo au sitaongeza. Naweza nikalichora jua mgongoni huko nikachanganyikiwa.
Sawa. Kipindi kile ambacho unasema ulikuwa umepitia magumu, kuna mtu labda maybe aliwahi kukudharau akakupotezea, lakini sasa hivi kidogo amekuona umerudi tena upya, labda anakuchekia, anakutafuta. Wapo watu wa design hiyo?
Ala, sasa sikupotea hivyo na wewe jamani. Ndo kama nilipotea potea kabisa nikawa natafuta kama Mbosso. Sikupotea hivyo, nilitulia tu, lakini mambo yangu yalikuwa yanaenda hivyo hivyo. Yeah, kufulia kupo, kuishiwa kupo, lakini ndio sio sababu ya kusema upotee kabisa ile. Nilikuwepo bado, ni mambo tu ya muziki ndio yalikuwa yananiwia ugumu, lakini saizi niko sawa na walionikimbia pia wapo ambao mpaka leo mimi marafiki nilipoteza karibu wote. Yeah, na baadhi ya watu wa karibu, kuna mtu yani alishaniahidi nakutumia hela ushoot video, nikakaa bench. Wengi ndugu nini nini nini, ndio wakawa wananiambia utakaa tu sawa, dada zangu wananiambia utakaa tu sawa, pambana nini. Yeah.
Kuna mahusiano ambayo ulikuwa nayo baada ya kuona upo hivi kidogo yakapotea mazima?
Mahusiano hapana. Yaani mahusiano mpaka kuachana sio sababu ya kufulia wala sio sababu ya maisha. Kwa sababu hata yeye pia anapitiaga shida zinamkuta kila mtu. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa na shida na yeye alivyokuwa na matatizo kidogo, tuliishi tu, hamna sababu ya kusema tuachane kisa ni njaa. Hamna, sio.
Una kipi cha kuwaeleza ama kuwaelimisha wale ambao wamekuwa wakikujaji sana kwa sababu wewe umechora msalaba? Unawaelimisha nini?
Sina cha kuelimisha, waniache na maisha yangu. Sijamkosea mtu, sijaua, Sijaomba hata hela ya kusema jamani basi nisaidieni hata hela nikachole. Nilichora mwenyewe kwa mapenzi yangu. Na of course napenda. Napenda. Napenda yani. Na sitoacha kupenda hiyo dini. Na yani nitaendelea kuitumikia.
Showbiz.
Anafahamika kwa jina la ZEE Cute, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanapatikana nchini kwetu Tanzania. Unapozungumzia wasanii wa kike ambao wanapatikana ama tumebarikiwa nchini, basi huwezi kuacha kutaja pia jina la ZEE Cute kwa sababu umahiri wa kuimba ama kucheza na sauti yake inakuwa ni bigi sana, tofauti na maybe na msanii ambaye anatamani kuimba au anatamani kufanya kitu fulani, lakini unaona kama uwezo bado. Bado tuko nyumbani Tanzania. Moja kati ya story kubwa ambayo imemake headline kwenye mitandao ya kijamii ni inayomuhusu mwanadada Paula Kajala pamoja na Rayvanny, lakini pia Fahima ambaye ni mzazi mwenziwe na Rayvanny. Usiku wa jana Instagram mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kubwa zaidi tumefahamu sababu hasa ya penzi la Rayvanny pamoja na Paula kuweza kuvunjika kwamba ni usaliti tu. Paula anakwambia alisalitiwa, lakini pia Rayvanny naye anakwambia alisalitiwa. Lakini story bwana ilianzia hapa. Kupitia Zamaradi TV channel 413 kuna kipindi cha reality show ambayo inamuhusu Kajala pamoja na Paula binti yake, ambao kila siku ya Jumatano saa 3 kamili huwaga inaruka hapa, na reality show yao imekuja kwa ukubwa zaidi. Lakini moja kati ya kitu ambacho jana kiliwashtua watu kwenye mitandao ni episode ya 3 ambayo itaruka siku ya kesho Jumatano, kuonekana hewani kukiwa kwenye sini ambayo anaonekana Rayvanny akiwa na Paula, kitu ambao kimeibua maswali mengi kwa sababu tunafahamu sasa hivi Paula yuko kwenye mahusiano, kwenye haba zito akiwa na Marioo. Sasa imekuwaje sasa tunamuona na Rayvanny, na tunafahamu pia Rayvanny karudi kwa bibi mama wake hadi tattoo amemchora. Kwa hiyo hii bwana ilileta shida kidogo mara baada ya Fahima kuona hii, akaamua kwenda kwenye Insta story yake na kutuwekea ujumbe huu: sitaki mazoea ya kipuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuwekwa vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo uliye naye sasa hivi simngemweka? Kulikuwa na ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Huo bana ndo ujumbe ambao aliuweka Fahima, bibi mama wake na Rayvanny. Lakini sasa we Paula naye hakutaka kupoa, alikuwa wa moto balaa. Aliamua naye kuingia kwenye Insta story na kutuandikia jumbe hizi hapa. Shangazi, hebu relax kwanza. Yaani shangazi anamaanisha kwamba Fahima, si ndio? Huo muda unaofanya kuropoka, ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize alifikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka akashutiwa? Maana hiyo kipindi tumeshuti tarehe 4 mwezi wa 3 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Lakini pia Paula hakuishia hapo. Hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa na nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja, but is not worth in. Angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm a young and a beautiful, na ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye bali. Basi Paula akaendelea. Alivyokuja alikuwa na haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo angetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku kaisi sisi ni wapumbavu. Akaendelea Paula, wewe ndio unajua alishatoka huko kitambo, lakini ukweli unaujua, ukweli ninaujua mimi na yeye. Usinifanye nikaongea vitu vingi vingine nikaharibu familia za watu. Wewe relax, maana hujui chochote. Then Paula akaamua kutuonesha video ya Snapchat ambayo ina record ya hiyo siku ya tarehe 24 March 2023 ambapo walirekodi hiyo reality show yao maeneo ya Bagamoyo kama ambavyo wametujuza Paula. Then mambo ya kuishia hapo bwana. Rayvanny naye akaamua kuingia kwenye Insta story yake naye pia kujibu. Sawa. Akaandika kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa na furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell, Let me tell you the day. Nilijua akaongea pale neno ambalo haliwezi kutamkika. My brother niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu na unajua tunaheshimiana sana. Hapo ndipo nilichange mind na wewe nikuulize wewe hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Yaani Rayvanny alimaanisha kwamba baada ya kugundua kwamba Paula ametembea ama anatembea na moja kati ya mabrother ambao wanawaheshimu kwenye tasnia, ndo akaamua tu naye kufanya mambo yake kuachana naye. Sasa Paula naye bwana hakutaka hii ligi basi impite kwamba yeye ndo kaachwa, akasema kwamba yeye ndo alimwacha, na sababu za Paula kusema amemwacha Rayvanny akaziweka kupitia Insta story yake, naye akatuandikia ujumbe huu: ulinipeleka kwa huyo brother wako kule. Si Rayvanny alituambia kwamba baada ya kugundua kwamba amedate na brother wake ndo akaamua kumwacha. Kwa hiyo Paula akawa amemuuliza swali Rayvanny kwamba ulinipeleka kwa huyo brother wako, una any evidence? Hebu usiendelee kunichafua image yangu tafadhali, ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na, akaandika, wanawake wa hovyo wako. Kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demo marafiki zako unaoshinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa why gym. Yani Paula akawa anamwambia Rayvanny kwamba cha muhimu awai gym. Sikuwahi kukuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Nilikaa na wewe almost mwaka mzima, kila mtu anajua tumeachana. Ulikuwa na mimi na mwanamke wako, ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema nakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. My nigga, nilijua mchezo wako mzima, ndo maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya mahusiano, so shut up. Mbona usemi marafiki zangu ulivyokuwa kwamba ana date nao kwenye gari lake. So mambo ni mengi sana kupitia jana, lakini so far point kubwa tumefahamu kwamba hawa watu kweli wameachana rasmi, na sababu ya kuachana kila mmoja anasema ni usaliti, kwamba Rayvanny anasema baada ya kugundua kwamba Paula ametembea na moja kati ya brother ambao anawaheshimu kwenye game, ndio maana akaamua kumwacha. Lakini naye Rayvanny na Paula anasema baada ya kugundua kwamba Rayvanny ametembea na dada yake wa dukani pamoja na baadhi ya marafiki zake, so ndo akaamua naye kuondoka mazima. Sasa pointi hii tumefahamu kwamba mahusiano yao yameachwa kwa ajili ya usaliti. Sasa sijui ni nani ambaye yuko right ama ni nani ambaye yuko sahihi kwenye hiki ambacho kinazungumza. Majibu ya masuala haya yote, mtazamaji ambaye unatuangalia, bila shaka unaweza ukapata kitu chochote.
Showbiz.